Kichwa cha somo la leo kinasema Sabato. Kichwa cha somo la leo kinasema Sabato. Neno tufungue kwa kusoma maandiko. Leo tutajifunza habari za Sabato. Tufungue katika kitabu cha Waebrania mlango ule wa 10. Waebrania mlango ule wa 10, tuanzie mstari ule wa kwanza. Waebrania 10 anasema mstari ule wa kwanza na wa pili anasema hivi: basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile walizozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Hata mstari wa kwanza tunatosha. Katika vitu vilivyokuwa ni tuseme ni vipengele vikubwa ndani ya Torati ni Sabato. Ni Sabato. Na vitu vingine. Yaani vitu vikubwa viko kwenye Sabato, kwenye ile Torati. Ni sheria, amri za Mungu ambazo zinaenea mpaka leo, lakini kulikuwa kuna Sabato, kulikuwa kuna kutoa kafara, na tohara pia ilikuwepo. Na matendo kama hayo mengine mengine kama hayo. Lakini Torati ilikuwa mojawapo ilikuwa ni kushika Sabato. Lakini anachosema, anasema ile Torati yote na hayo matukio yote hayo yalikuwa ni kivuli tu, sio kitu halisi. Naweza nikasema vile vile kwamba hiyo kitu kinaitwa Sabato ni kivuli. Neno Sabato linaweza kumaanisha vitu viwili. Linaweza kumaanisha siku ya saba ambayo ndio Jumamosi ukipiga mahesabu ya leo, au likamaanisha kanisa la watu wanaitwa wa Sabato. Neno Sabato inamaanisha vyote viwili. Na kimsingi Sabato ilikuwa ni siku, lakini kwa sababu kuna dini imeamua kabisa kuiabudu hiyo siku, ikajiita hilo jina, basi nayo imebeba jina hilo kiasi kwamba ukisema hiyo siku na wasema na wao. Kwa hiyo ukisema tayari kama umewasema na wao. Nitangulie pia kusema nina wapenda wa Sabato kama ninavyowapenda wanadamu wengine wote wale, lakini ninaichukia dini ya Sabato kama ninavyoichukia jehanamu. Lakini nawapenda. Nina ndugu ambao ni wa Sabato. Kwa hiyo nawapenda sana. Naombea wafikie uzima wa milele, naombea wafanikiwe katika yote, lakini naichukia dini ya Sabato. Kwa hiyo tutakapokuwa tunasema sasa tutakuwa muktadha wetu mkubwa utakuwa kwenye siku ile, siku ya Sabato yenyewe. Ile siku ya saba ambayo ndio Jumamosi ya leo. Kwa hiyo lengo la kuhubiri somo hili, kwanza wiki ijayo tutakuwa tunasoma mistari ya kwanza ya mlango wa 12 na inahusu mambo ya Sabato. Nilikuwa natamani kuhubiri siku ili somo, lakini baada ya kuona kwamba imeguswa sana mle na ina vitu vingi, nikasema hapana, niitengenezee somo lake maalum ili kwa sababu ni kubwa na tungeweza kuhubiri zaidi ya wiki mbili au wiki moja na wiki mbili, lakini nikasema hapana, tusitukuze kitu ambacho hakijatukuzwa vile vile. Kwa hiyo wiki moja inatosha. Wiki zijazo nitafundisha ubatizo wiki mbili mfululizo. Kutakuwa na ubatizo wa maji, wa mwilini, wa ngozi hii na kiwiliwili, alafu na ubatizo wa roho. Itakuwa lile ni somo zito kwa sababu lina sababu ya kusoma kufundishwa mara mbili. Sabato ni siku moja tu inatosha. Japo ina maandiko mengi kweli kweli. Kwa hiyo tumetoka kuona kwamba Torati kama Torati. Na nitangulia kusema muda mwingi Yesu alikuwa anaulizwa na watu, anaanza kuzirudia zile amri, anasema mpende Bwana Mungu wako, penini, usiue, usizini, usiseme uongo. Hajawahi kusema ishike Sabato hata siku moja. Katika maneno yake yote, katika amri ambazo hakuzirudia kwa kuwakumbusha watu kama zilivyotajwa, ile amri ya nne tu. Ni ngapi? Ya tatu, ya nne, yes, ya nne. Amri ya Sabato. Hakuirudia. Lakini anasema usiue, usizini. Alikuwa anazimaanisha kwamba hizo zina kazi, lakini hakuna siku alisema shika siku ya Sabato hata siku moja. Hajawahi kusema. Lakini hiyo ni utangulizi. Tutaenda kwenye maandiko mengi. Tutaangalia mambo 9. Na mengine itakuwa nasoma mistari michache kama mstari mmoja au miwili. Japo kuna sehemu nyingine tutasoma mistari mingi yanayohusu habari za Sabato na dini hiyo hiyo kwa pamoja. Hoja ya kwanza Katika Mambo 9 inasema, na ina mstari mmoja tu, nitasoma mstari mmoja. Sabato ni kwa watu, sio watu kwa ajili ya Sabato. Mfano wake nitasoma maandiko. Ni kama ukinunua kiatu unataka ukivae sio ukibebe. Yaani chenyewe kiwe chini wewe uwe juu. Kiatu kiko juu au kiko chini? Kiko chini. Ni sana mtu ununue gari, lengo ni kusudi ile gari likupeleke sio wewe ulipeleke. Kwa hiyo Sabato leo hii ina wanadamu wanaishika kama wanaishika mbingu, kama wanamshika Mungu, lakini Mungu anasema hapana, kile ni kifaa chenu cha kufanyia kazi. Kwa hiyo Sabato haikutengenezwa iabudiwe, ilitengenezwa watumikie watu. Leo hii inaabudiwa. Nani anahisi kwamba ninawasemea ndivyo sivyo hao watu? Yes. Inaabudiwa. Twende katika kitabu cha Marko mlango ule wa pili, Marko 2 mlango wa pili mstari ule wa 7. Sabato haikuwa kitu cha wewe kukifanyia kazi au kukitetemekea, yenyewe ndio inatakiwa ikutetemekee. Hivi kitu ambacho ndio kinakutumikia wewe ndio unakiheshimu sana au chenyewe ndio kinatakiwa kukuheshimu? Kama Sabato ingekuwa inatembea inaongea na nena, itakiwa muheshimu wanadamu kwa sababu yeye sio kwa ajili yake, sio kwa ajili ya Sabato, Sabato ni kwa ajili ya huyo mtu. Marko mlango ule wa pili mstari wa 7 Biblia inasema, hoja ya kwanza ina sehemu nyingi, lakini twende pale kwenye Marko 2:27. Anasema hivi. Marko 2:27 anasema hivi. Anasema akawaambia Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Hivi huo ujumbe ni mdogo? Aliyetoa ni Yesu Kristo. Hivi kitu hivi Mungu anakupa mtoto, sio wewe. Mungu anakupa mtoto. Unaweza ukachukua jina lako wewe ukajiita kwa ajili ya mtoto wako? Hapana. Mtoto aitwi kwa jina lako. Mtu anachukua dini yake anaita kwa kitu kilichotengenezwa kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hiyo kitu hapo kwanza kuna kosa hapo. Kuna kupinda kwa kwanza. Hoja ya kwanza hiyo tutaenda huko baadaye kidogo. Tutaangalia mambo mengine yanafanana hayo kidogo. Tuende hoja ya pili inasema hivi. Kristo alitimiza Sabato katika mwili wake. Yaani yeye alipo kuja duniani alikomesha Sabato, vitu vyote vilikuwa katika Sabato vikahamia katika Kristo. Vitu vyote vikahamia katika Kristo. Sabato ilikuwa ni siku, msingi wa Sabato ilikuwa ni pumziko. Ni kupumzika. Yesu Kristo alipokuja, Biblia inasema na ndivyo ilivyo, tunapumzika kazi zetu. Anayezifanya ni Kristo. Tunapumzika kazi ya wokovu sisi ambao ndo tunajaribu kufanya kujiokoa, anayetuokoa ni Yesu Kristo. Twende katika kitabu cha Waebrania tena. Twende kwenye Waebrania, anasema hivi. Waebrania mlango ule wa 9. Napo hakuitaja moja kwa moja kama Sabato, lakini ni kipengele cha vitu ambavyo Sabato ilikuwa, yani ni Sabato ni kipengele kimojawapo katika ya mambo. Hebu tuende katika Waebrania 9 kuanzia 10, mlango wa 9 kuanzia 10 na 11 anasema hivi. Anasema mlango wa 9 10, ngoja nione kama ni anasema tuanze 10 anasema kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu. Ni vitu vile vitu ni vitu vya mwili. By the way, mwili hauendi mbinguni. Mwili hauendi mbinguni. Mwili unatenda dhambi, unaichafua roho. Lakini ni kitu, ukisikia kitu ni cha mwili, kwa mfano Biblia inasema tohara za mwili. Mungu alikuwa hapendezi, anasema anataka za nafsi, za ndani. Kwa hiyo anasema ni sheria, alikuwa anaongelea vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea katika ile Torati, ikiwa ni kushika Sabato, kutoa dhabihu na nini. Anasema zilikuwa ni sheria za mwili tu, vyakula na vinywaji. Kwa sababu ni vitu vilikuwa vinaenda sambamba, usile hiki, usile hiki, shika siku hii na nini. Anasema vyakula na vinywaji Na kutawadha ambao ndio kuosha kwingine kwingine alizoamriwa hata wakati wa matengenezo mapya. Lakini mstari wa 11 nilikuwa nakutafuta. Kristo akisha kuja aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayo kuwepo, na kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi isiyofanyika kwa mikono, maana yake ni isiyo na wa ulimwengu huu. Kuna vitu ambavyo vikafanyika ambavyo vilikuwa vipo kama kivuli, kama ni taswira. Anasema baada ya Yesu Kristo kuja sasa, kwa sababu Kristo akishakuja basi hivyo vitu ndio vile, kimoja wapo ni Sabato. Kimoja wapo ni Sabato. Ngoja niulize, kwa dini zinazoshika Sabato, unadhani katika kinywa chao, katika huduma zao, kati ya Kristo na Sabato kipi kiko juu zaidi? Sabato ni kubwa mno. Kitu kilicho chini ya mwanadamu kinakuwa na nguvu kuliko Mungu aliye juu ya mwanadamu. Sasa Mungu ni Mungu mwenye wivu. Ukitafuta kitu chochote. Kwa mfano kuna watu wanaabudu jua. Kuna watu wa Jumapili hapa wanaabudu jua. Makanisa ya Katoliki. Nenda kachole kaangalie kuna alama yao inakuwa na mishale mishale hivi ya jua. Ni chombo alichokuumba Mungu, lakini Mungu kuumba kitu hakupi warranty kwamba hicho kitu sasa ndio kiwe Mungu wako. Anasema Mungu hata kama nimetengeneza mimi bado mimi ndio Mungu wako. Kwa mfano Mungu hapendi tuabudu malaika. Hata kama ni vyombo vyake, ni vifaa vyake, ni zana zake za kazi. Kwa hiyo hata kitu alichokiumba kizuri ukikiinua kuliko yeye umemuudhi. Na tena umemuudhi zaidi. Twende katika kitabu cha Kolosai. Mlango ule. Kwa hiyo tunaona hoja inayokuja kwamba haikuwa amehitaji Sabato moja kwa moja, lakini ukisoma na yenyewe inakuwemo ni katika vitu ambavyo vilikuwa vimewekwa kama taswira ambayo sio kitu halisi. Baada ya Yesu Kristo kuja, hivyo vitu vinakoma, Yesu Kristo anachukua nafasi yake. Anasema katika kitabu kile cha wa Kolosai mlango ule wa pili mstari ule wa 17. Kolosai 2:17 anasema hivi. Na mkini tutarudi kwenye huo mlango tena baadaye, lakini ngoja tuangalie pale. Anasema hivi. Kolosai 2:17 anasema hivi. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Hebu niambie vitu ambavyo vilikuwa ni vivuli ambavyo muhimu ni mwili wa Kristo. Hivyo vingine vilikuwa ni kivuli cha ni kivuli tu. Ni vitu gani zaidi ya hiyo Sabato? Kwa hiyo na anavitaja ni sio kila kitu, lakini anavitaja. Unajua katika sheria za Mungu kwa kuna kitu kinaitwa sheria za mambo ya mwilini, ceremonial law. Yaani vya ishara ishara. Mojawapo ikiwa Sabato, mojawapo ikiwa ni tohara. Kwa mfano mtu anapokuwa ametahiriwa akachukuliwa kama ni mtu wa Mungu, ni nini hasa kimeongezeka katika yote? Kwa mfano kusema mtu labda sheria kwa mfano ya usiibe. Unaona kwamba ina maana ya ndani kwa sababu kuiba unamuumiza mtu mwingine. Lakini unapokwenda ukamtahiri mtu, umemfanyaje, kuna wema gani mkubwa umeongeza katika ule mwili wake? Ilikuwa ni vitu tu vya ishara. Anasema vilikuwa ni ishara kwamba sasa vinaenda kutengeneza wokovu na vinaenda kutengeneza kazi na huduma ya Kristo. Anasema mwili wa Kristo ukisha kuja hivi vinakoma. Tutakuja kuona sehemu nyingi nyingine. Hem, tuende katika kipengele cha tatu kunasema Yesu aliondoa Sabato ili asimame yeye. Yesu akaiondoa Sabato ili asimame. Ngoja niwaambieni, na sitayapitia maandiko yote ya namna hiyo, lakini nitagusa baadhi. Kila Yesu Kristo alipofanya tukio lolote ambalo alishutumiwa kwamba amevunja Sabato, alikuwa anaifanya siku ya Sabato. Alikuwa hafanyi siku nyingine. Huwezi kusikia kwamba alifanya siku ya Ijumaa watu wakamshukuru kwamba umefanya vizuri alikuwa anasubiri siku ya Sabato. Hata nje ya nani? Hata nje ya hekalu, hata wakikutana naye njiani. Maana Kristo alikuwa anafanya kazi masaa 24. Alikuwa anafanya kazi siku saba. Lakini matukio yake makubwa yote alikuwa anafanya siku ya Sabato ili kusudi yamkini awaudhi zaidi. Tuende katika kitabu cha tuanze katika kitabu kile cha Yohana. Tuende kwenye Yohana. Yohana, huu mstari muhimu, labda katika mistari yote naweza kusema huu ni muhimu kuliko yote kwa siku ya leo. Yohana 5:16 anasema hivi. Kitabu cha Yohana mlango wa 5 Mstari wa 16 anasema hivi. Yohana 5:16 anasema hivi. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi, Biblia ni kumtesa au kama kumsumbua, kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Kuna mtu alikuwa amemponya. Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa nami natenda kazi. Anasema nyie mnapotaka tusifanye kazi, baba yuko kazini na mimi niko kazini. Je, huyu Mungu alikuwa ameishika Sabato au alikuwa ameivunja kulingana na wao? Mungu wa mbinguni Baba. Baba anafanya kazi hata sasa hivi. Na mimi vile vile nafanya kazi. Msikiliza alichowajibu walichomwambia. Mstari wa 18. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi wakazidi kutaka kumuua kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yao akijifanya sawa na Mungu. Kwa hiyo vitu vikubwa vilivyomfanya achukiwe hapa na kutaka kuuliwa ni kwa sababu alijiita mwana wa Mungu, akijifanya sawa na Mungu. Hapo walikuwa sahihi, walikuwa wamekosea. Walikuwa wamekosea. Lakini bado la pili ambalo kimsingi la kwanza ni kwa sababu aliwavunjia Sabato yao. Na kuhakikisha Yesu Kristo angefanya kitu hicho leo hii angeudhiwa na Wayahudi wa hapo Yerusalemu na wa Sabato wa dunia nzima. Wangeona yuko anawaharibia siku yao. Mungu Yesu akasema sio mimi, tuna baba yangu mbinguni yuko busy vile vile. Nyinyi si mnataka ashike, yuko anafanya kazi sasa hivi. Lakini wanakuambia baba amepumzika. Mungu yuko anafanya kazi. Aliyesema ni Kristo, aliyekuwa na taarifa zinazoendelea juu. Kwa hiyo hakuna hatuoni mtu aliyekuwa anashika Sabato katika nafsi za Mungu. Alikuwa anafanya kazi. Ni mwanadamu tu alikuwa ameamua. Hem turudi katika kitabu cha Luka, twende pale. Tuko tunaangalia kipengele kidogo kinachosema Yesu aliondoa Sabato ili asimame yeye. Anasema katika kitabu cha Luka mlango ule wa 6. Luka 6. Luka 6. Unasema sasa unatuhubiri hivi kwa sababu ni Sabato? Hapana. Ninyi sio wa Sabato. Lakini shetani akiinua kitu chake huwezi kujua ni lini kitakugusa. Pili. Lakini kuna watu wengine ndugu zako, wengine ni wanadamu tu wanaendelea kupotea. Kesho na kesho kutwa kuna watu watajiunga Sabato. Wapotelee pamoja na hao. Kesho kesho utakutana na mtu unataka kumpa injili ya wokovu, unatakiwa urejelee baadhi ya vipengele. Na ujue kwamba ni upotovu. Okay, pili, kwa sababu wana vitu, kwanza wanaimba vizuri. Kwa hiyo nawapendea hicho kitu kwanza. Kwa nyimbo zao ziko poa. Lakini hatuendi mbinguni kwa kuimba. Pili, wana sheria za mwilini japo zinawashinda siku hizo wameziacha, wameshaingia mjini. Wana sheria za mwilini za kukata nywele na nini nzuri nzuri. Nzuri nzuri za nje nje sio mbaya. Lakini sisi tuko ndani zaidi ya mwili. Huu mwili tutaoza. Tunaongelea uzima wa milele ambao haupo pale. Kwa hiyo kama ni sifa tumewapa, tuende katika kitabu kile cha Luka mlango ule, sheria za mwilini wako vizuri. Japo zinawashinda sasa. Na niko kweli. Ninachosema ni kweli, wenyewe watathibitisha. Luka 6 kuanzia mstari wa kwanza anasema, ikawa siku ya Sabato moja alikuwa akipita katika mashamba, wanafunzi wake wakawa wakivunja masuke na kuyala wakiyapukusa pukusa mikononi mwao. Basi baadhi ya Mafarisayo wakamwambia, mbona mnafanya lisilo halali siku ya Sabato? Yesu akawajibu akawaambia, hamkusoma hata alilolifanya Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wale aliokuwa nao, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaila mikate ile ya onyesho, akaila akawapa na wale wenzie ambao si halali kuila ila kwa makuhani peke yao. Akawaambia, mwana wa Adamu ndio Bwana wa Sabato. Kwa lugha nyingine, hii Sabato mnayotaka kuitii iwekeni pembeni, kuna mwana wa Adamu ndio muhimu. Manake anaiweka pembeni, anasimama yeye. Si ndio ujumbe huo? Mwana wa Adamu ndio Bwana wa Sabato. Sasa nyie mnataka hebu niulize, wao Wayahudi walikuwa wanamtii Yesu, walikuwa hawamtii? Walikuwa wanatii Sabato, walikuwa hawaitii Sabato? Sasa walikuwa, kwa hiyo anataka kuambia bana, hiki mnachokitii kiweke pembeni, mimi ndo bosi.
Mimi ingetokea kuna mtu anashika Sabato wakati huo Kristo ndo juu namba moja. Leo hii nakwambia katika hilo kanisa la Sabato vitu viwili ni vikubwa kuliko Kristo. Ellen White pamoja na Sabato yenyewe. Kristo anaweza kaingia humo kama ambavyo anaingia nyuma ya kina Maria na watakatifu. Tena anaingia kiwa kitoto kichanga. Kinacholia. Yesu alikuwa mchanga kwa muda mfupi sana. Na ile ilikuwa ni mwili, nafsi yake haikujawahi kuwa changa. Bali lazima tumjue Kristo. Anasema, anawaambia Bwana Yesu ndio mwenyewe. Hivi unaweza kutumikia mabwana wawili? Aseme kwamba sasa nyie kuna bwana wenu mdogo ni Sabato, alafu mimi ndo na bwana mwingine nitumikieni. Hapana, huwezi kutumikia mabwana wawili. Akisha sema mimi ndo bwana wa Sabato, maana yake iweka pembeni nishike mimi. Nafikiri ndicho maana ya maandiko. Nafikiri ndio maana ya maandiko. Unaona ni kwenye Luka mlango wa ngapi? Wa 6. Mstari wa kwanza, twende mstari wa 6. Tukio jingine anasema hivi. Ikawa siku ya Sabato. Hivi kwa nini isingekuwa kesho yake Jumapili au Jumatatu? Alisubiri tena siku ya Sabato kutaka kuwapa ujumbe. Anasema hivi. Ikawa siku ya Sabato nyingine akaingia katika sinagogi akafundisha, na mlikuwamo mtu ambaye mkono wake wa kuume umepooza, na waandishi na Mafarisayo walikuwa wakimvizia ili waone kwamba ataponya siku ya Sabato kusudi wapate neno la kumshtaki. Lakini yeye akitambua mawazo yao akamwambia yule mwenye mkono uliopooza, ondoka simama katikati. Akaondoka akasimama. Ndipo Yesu akawaambia, na wauliza ninyi, je, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya? Kuponya roho au kuangamiza? Akawakazia macho wote pande zote, akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akaunyosha mkono wake ukawa mzima tena. Wakajawa na uchungu, wakashauriana wao kwa wao wamtendeje Yesu. Wewe niambie kitu kingine. Leo hii kuna Wayahudi wako Yerusalemu, wako Tel Aviv, wako kwenye miji ya Nablus, si wapi huko. Wanaishika Sabato, nasikia wanaenda bichi, hawafanyi kazi, wanaenda bichi, wanaenda kupiga picha na ndio wanavyoishika Sabato. Na yani wanaishika kama wanavyoishika wa Sabato wa dunia nzima, wana wa Tanzania. Sasa hivi inawezekana watu wawili wasiopatana wakatembea pamoja? Biblia inasema katika Agano la Kale. Anasema nadhani katika Mika. Anasema je, watu wawili wawezekana yani wote mnashika kitu kimoja, hawa ni maadui wa Yesu, hawa ni marafiki wa Yesu. Hicho kitu hakipo. Haiwezekani watu wawili uone rafiki yako na adui yako wako Bennett wanatembea pamoja. Hawa ni wasabato wa dunia nzima, rafiki wa Yesu, na hawa ni wanaotaka kumuua Yesu. Alafu wanafanana, wameshika sabato wako pamoja, wanatembea pamoja, wako pamoja. Ukaniambia kwamba sio wamoja hawa watu. Hapana. Kwa hiyo tunaona, na unaweza kusema sasa ni nini? Tunaona kwamba anatoka sabato moja anaenda nyingine. Kwa nini hakuchagua siku nyingine katikati hapo katikati? Atakwambia kwamba huyu mnayemwabudu siye. Na unaweza kusema sasa si Mungu ndo alikuwa ameitoa. Mungu, vitu vinavyoabudiwa na wanadamu vyote vimetolewa na Mungu. Kuna watu wanaabudu sayari. Akina Petro walienda, akina Paulo walipofika miji ya Derbe na Listra, walikuta watu wanaabudu sayari za Jupiter. Mungu anasema msije mkatoka mkaona nyota za angani na jua mkashangaa mkaanza kuziabudu. Ni vitu vyangu ndio. Leo hii watu wanaabudu chochote kile lakini vyote vimetoka kwa Mungu. Kwa hiyo na hiyo Sabato imetolewa na Mungu lakini watu wanaiabudu kimakosa. Wanaiabudu kimakosa. Anaendelea anasema katika kitabu cha Luka, tulikuwa kwenye Luka 6 peke yake hapo mpaka sasa. Kwenye hizo sura mbili. Hiyo sura moja. Anasema twende kwenye Luka 13. Niliona tu nifate kitabu kimoja peke yake. Si kaone mtu asije akasema ni tukio hilo hilo limepatikana kwenye Mathayo likarudiwa kwenye Marko. Hapana, nikasema ngoja nifate ndani ya Luka kwa sababu Luka hawezi akasema kitu kile kile kwa watu hawa, mtu huyo akaponywa kwenye Luka 6, akaponywa Luka 6 baadaye akaponywa kwenye Luka 13. Kwa hiyo ni watu wengine tofauti. Twende kwenye Luka 13 kuanzia 10 na 12. Luka 13 10 na 12. Luka 13 Luka 13 10 anasema siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo, na tazama palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu. Sihitaji hata kufuatilia. Lakini unaona kwamba nayo anaenda anafanya uponyaji wakati. Kuna watu wengi alikuwa anakutana nao njiani, anawahudumia popote pale, lakini alipokuwa anakuja kufanya matukio kama haya alikuwa anasubiri siku ya Sabato kutuma ujumbe. Kutuma ujumbe. Nasikia tarehe 9 ni jambo halina uhusiano, nilisikia. Nilisikia Urusi wanataka kwenda kufanya kumbukumbu ya sikukuu yao. Sio ya ukombozi, sio nini, sio ya nini? Ya mapinduzi. Wanataka kuifanyia kwenye mji waliouteka wa Ukraine. Sio kwamba wanaenda kwa sababu hawana sehemu ya kufanyia kule kwa Urusi. Urusi ni nchi kubwa kweli. Wanafanya hivyo kutuma ujumbe. Ukiona mtu anafanya kitu sehemu fulani, anasubiri siku ya Sabato anatoa ujumbe kwamba nyinyi mmepotea. Kwa hiyo ni ujumbe alikuwa anautoa. Tuko kwenye Luka 13, tuko kwenye 10 mpaka 12. Twende Luka 13 hiyo hiyo, 13 mpaka 15 anasema hivi. Sehemu tofauti. 13 mpaka 15 anasema akaweka Luka 13 akaweka mikono yake juu yake naye akanyoka mara hiyo akamtukuza Mungu. Basi mkuu wa sinagogi ni sura hiyo ni habari hizo. Alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato, akajibu akaambia mkutano, kuna siku sita zifaazo kufanya kazi, basi njoni mponywe katika siku hizo wala si katika siku ya Sabato. Unaweza kusema maana yake nini? Maana yake ni kwamba kwa nini haya huyu mwenye sinagogi lake alikuwa anasema kwa nini haya mambo yanafanyika Sabato? Alikuwa hajapata ujumbe kwamba Yesu Kristo anasubirisha siku ya Sabato. Awape ujumbe. Anasema hapana, njoni Jumatano. Njoni Alhamisi, njoni Jumatatu. Yesu anasema hapana, nitasubiri, nitakuja hapa siku za Sabato. Nikusudi ujumbe uwafikie. Huyo anataka ifanyike siku nyingine, Yesu anasema hapana, ifanyike Sabato. Ngoja niwaambieni. Hata kama tungeamua tukasema siku ya Sabato tutatenda matendo yote mazuri. Mungu anataka tutende matendo mazuri kabisa. Mengi mazuri, mengi kabisa. Tukasema kwa mfano siku za Sabato, siku za Jumamosi watu tunapeleka sana injili. Lakini hatuiabudu kwamba tunapeleka Sabato kwa sababu ni siku mojawapo katika siku za Mungu. Kwa hiyo kufanya kazi nzuri, uponyaji, kupeleka injili ni kitu, lakini kosa sio kitu unachokifanya. Kosa ni nafasi uliyoipa hicho kitu. Ndilo tatizo. Tulikuwa kwenye Luka 13. Tuende kwenye Luka 14. Kwa hiyo bado tunaifuata, tumetoka kwenye Luka 6 sehemu mbili tofauti, Luka 13, twende Luka 14. Anasema hivi, kuanzia mstari wa kwanza na wa pili anasema, ikawa alipoingia ndani ya nyumba ya mtu mmoja miongoni mwa wakuu wa Mafarisayo siku ya Sabato. Alikuwa anasubiri siku ya Sabato. Hivi ukiona mtu, ngoja niulize mfano, ukiona kila ukiamka unapita njia unakutana na mtu anafanya kitu kile kile anafanya, yani unaona anakuja anakutana na wewe anakupisha hivi, anapita hivi, anapita hivi. Kila asubuhi unapita. Hutajiuliza mara mbili mbili kwamba huyu mtu anatafuta nini? Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu kila Sabato ndipo alikuwa anasubiri anafanya haya mambo. Mpaka wanamwambia hapana, hebu tafuta siku nyingine basi ufanye. Anasema hapana, mimi na Sabato inayofuata kaja. Wao wanataka afanye siku tofauti, yeye anasema hapana, nitarudi hapa Sabato nifanye. Tuone. Mlango wa 14 anasema, na tazama mbele yake palikuwa na mtu mwenye ugonjwa wa safura. Yesu akajibu akamwambia, wanasheria na Mafarisayo, je, ni halali kuponya siku ya Sabato au sivyo? Nani? Najua wao wana maelezo yao, wanakwambia sisi hatuzuii kuponya. Hawaponya hata kuponya. Basi nendeni mkaponya. Kama ni. Tatizo sio ni nini unachokifanya. Ne. Tatizo sio kitu gani. Ni kama Jumapili. Tunasema kwamba okay, huwa ibada zetu ni Jumapili. Kama Jumapili yako unafanya ibada za uovu, za ujinga, za uharibifu, hupati sifa kwa sababu umezifanya siku ya Jumapili. Tunaangalia ni wema gani unaofanya katika ile tukio, sio ni siku gani. Unaweza kusema okay, tutarudi huko baadaye kidogo. Twende. Twende katika hapo ilikuwa ni kwenye Luka tu peke yake. Twende katika Yohana sehemu moja. Na kuna vitu vingine ambavyo haviko kwenye Luka Ambavyo havikuandikwa kwenye Luka hii, viko kwenye vitabu vingine. Vingine tutaviona Jumapili ijayo kwenye mlango wa 12 wa Mathayo. Nimeona hiyo sehemu nisiguse kwa sababu itakuwa ni siku ya mahubiri ya wiki ijayo. Anasema katika Luka 9:13. Kitabu cha Luka. Twende Yohana samani. Yohana 9:13 anasema hivi. Basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani, nayo ilikuwa siku ya Sabato hapo Yesu alipofanya zile tope na kufumbua macho. Wao wanasema hapana, wewe fanya siku nyingine, anasema fanya, mimi nafanya siku ya Sabato. Nina ujumbe na uleta kwenu, mmeshindwa kuelewa. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa hiyo Yesu alikuwa anataka huku nyuma anataka kuambia kwamba jamani mimi ndio Bwana. Mimi ndio Bwana wa Sabato na ndio sababu nataka niingilie, yani mimi nifanye Sabato inipishe mimi. Yani ikae pembeni mimi ndo nitawala. Ndicho nilikuwa nataka kusema. Tena katika hoja nyingine. Hoja ya nne inasema kanisa la kwanza lilikusanyika, lilifanya ibada siku ya Sabato. Amini siku ya Jumapili. Sio Sabato. Kanisa, Wayahudi hawa wanaomkataa Yesu mpaka leo wapo mpaka leo. Sabato wameshika, wamekaa nayo. Lakini lile kanisa, Yesu alisema kwamba nitajenga sinagogi au nitajenga hekalu au alisema nitajenga kanisa. Kanisa, wale wa kanisa, wale wanaohubiriwa kwenye kanisa. Anasema nitajenga kanisa langu. Walikuwa hawakusanyika siku ya Sabato. Wao Sabato iliendelea kwa hao waliomkataa. Lakini wale waliotengenezwa na Yesu Kristo, wale watokana na mitume, walikuwa wanakusanyika siku ya Jumapili. Mwanzo kabisa. Mtu anze Yohana mlango ule wa 20. Twende Yohana 20. Kanisa la kwanza kabisa. Wengine kuna watu, kuna Makatoliki anakuambia hii Sabato hii Jumapili tulitengeneza. Ni kama kutafuta tu ni kama akina Boko Haramu wanaenda wanasema sisi ndo tumeenda tukapiga mji fulani huko wa Nigeria. Wakati mwingine wanakuwa wanajisingizia tu kujipa sifa. Huwezi ukajipa sifa. Biblia ina sifa kuliko mwanadamu yote yule. Tunaona kilichofanyika kwenye Biblia siku za kwanza kanisa lilifanyika, makanisa yalikuwa bado hayajawa mengi. Kwa hiyo hutakuta visa vingi vikaandikwa kwa sababu makanisa hayakuwepo. Kanisa la kwanza la Yerusalemu lilikuwa moja. Baadaye likatokea kanisa la Antiokia. Lakini hayo yote tunayaona yakusanyika siku ya Sabato. Amini siku ya Jumapili, Sabato, sio Sabato. Mtu angalie kanisa. Kwa hiyo watu wanakuambia mbona watu Paulo alikuwa anaenda kwenye masinagogi. Alikuwa anaenda kwenye masinagogi kutafuta Wakristo. Kama ambavyo Yesu Kristo alikuwa anaenda kuwatafuta awapeleke kwenye kanisa la Mungu. Yohana 20 mstari wa kwanza anasema hivi. Yohana 20 mstari wa kwanza anasema. Yohana 20 mstari wa kwanza anasema hivi: hata siku ya kwanza ya juma Maria Magdalena alikwenda kaburini alfajiri kuangalia, giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Ninachotaka kusema ni kwamba siku ya kwanza ya juma ndiyo siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili ndio siku ya kwanza ya juma. Sisi tunaita Jumapili lakini ni ingetakiwa itwe Jumatatu. Unajua kwa nini? Mungu Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma, si ndio? Mimi ninaamini Yesu mara nyingine alikuwa anafanya vitu kama alivyokuwa anafanya vitu Sabato kuwapa ujumbe. Siku aliyofufuka alitaka kuonyesha kwamba mimi ni nani. Mimi nataka siku ya kwanza. Mungu kama ndo namba moja kwenye maisha yetu, awe namba moja hata katika siku ya ufufuko na siku ya kuabudiwa. Yaani ni ujumbe. Siwezi kusema moja kwa moja kwamba ni swala la kimaandiko, lakini ni kanuni ya kibiblia kutuma ujumbe katika tukio kama hili. Mungu, Biblia inasema awe wa kwanza katika yote. Haiwezekani umwabudu Mungu siku ya mwisho. Mwabudu Mungu siku ya kwanza. Alafu nenda siku inayofuata afanye vitu vyako. Jumatatu ni siku ya pili. Kwa sababu Yesu Kristo anafufuka siku ya kwanza ya juma ambayo ndio siku ya Jumapili. Mtu angalie mlango wa 20 huu mstari wa 19. Anasema hivi: ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walikuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati yao. Hawa watu walikusanyika kama wanafunzi.
Okay, hatuoni moja kwa moja kwamba walikuwa wanafanya ibada, lakini tunaona kwamba kuna kusanyiko siku ya kwanza ya juma. Kwani wasingesema kwamba siku ya Sabato? Kwa sababu tunaona siku alipokuwa akitaka kuvunja vunja Sabato anaifanya siku ya Sabato. Lakini siku akitaka kuonyesha watu wakifanya vitu vya Kristo wanaifanya siku ya kwanza ya juma. Okay, unaweza kusema labda hiyo. Twende kwenye Matendo ya Mitume 20. Kitabu kinachofuata. Matendo ya Mitume 20 mstari wa 7. Matendo ya Mitume 20 mstari wa 7. Anasema hivi. Matendo ya Mitume 20. Anasema hata siku ya kwanza ya juma. Tunaona kwamba hivi tumeanza nyuma kwenye moja kwa baada ya Yesu Kristo. Kwanza Yesu anafufuka siku hiyo na siku zinazofuata watu wanakuwa wanakusanyika. Lakini hatuoni kama ni kanisa moja kwa moja. Ngoja tuone je, hili kusanyiko la siku ya kwanza ya juma lilikuwa ni la kanisa au halikuwa la kanisa? Anasema hivi, hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kuumega mkate. Je, hiyo sio ibada? Hii ni ibada. Hatuoni hata siku ya Sabato. Hapana, tunaona siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekusanyika kuumega mkate. Hapo ilikuwa kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 20. Turudi nyuma tulinganisha na kitu kingine kilichofanyika kwa Matendo ya Mitume siku ya Sabato tuone je, ili ni tukio la Wakristo. Wanaomega mkate hawa sio Wayahudi. Ni akina Paulo. Na Biblia inasema Paulo akahubiri. Okay, tumalize ule mstari. Anasema hivi. Paulo akahutubu ndo kuhubiri, akiazimia kusafiri siku ya pili yake. Anahutubu Paulo anahubiri. Kwa hiyo tunaona wanakusanyika siku ya kwanza ya juma anamega mkate na kuhubiri. Sio kusanyiko la kawaida hili. Turudi nyuma kidogo tuangalie Matendo ya Mitume mlango ule wa 16, tulinganishe na kitu alichokifanya Paulo siku ya Sabato tuone. Matendo ya Mitume 16, tusome 13 anasema hivi. Wakristo mnaelewa mambo au mimi? 13 anasema hivi, hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango tukaenda kando ya mto ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali. Tukaketi tukasema na wanawake tuliowakuta pale. Mwanamke mmoja jina lake Lydia, mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Tiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo. Hata alipokwisha kubatizwa yeye na nyumba yake akatusihi akisema. Unaona kwamba hawa watu walikuwa hawajawa Wakristo. Hapa alikuwa anaenda ni kama anapeleka injili mpaka wanabatizwa. Anapata watu wa kubatizwa. Manake hawa ni watu waliokuwa bado wana imani ya nyuma, lakini Paulo yuko anawaleta kwenye ubatizo aingize kanisani. Nani? Kwa hiyo hatuoni kwamba ilikuwa ni huduma ya kawaida ya ibada. Ilikuwa ni sehemu ya kutafuta, anatafuta. Mungu alikuwa amesema kwamba nendeni kwanza kwa nyumba ya Israeli. Anawatafuta Waisraeli walikuwa wanapatikana siku za Sabato awahubiri njia mpya ya Yesu Kristo ya ibada ya Jumapili. Tusome katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 16. Kwa hiyo tunaona makanisa ya kwanza yalikusanyika siku ya Jumapili. Wakorintho wa kwanza mlango ule wa Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 16. Wakorintho wa kwanza 16 tusome mstari wa kwanza hata na wa pili kwa pamoja. Wakorintho wa kwanza 16:1 na 2 anasema hivi. Kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyokuamuru, naomba mtoto atulizwe. Makanisa kama nilivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni vivyo hivyo. Hapa naongelea na watu wa makanisa. Makanisa ya Galatia nayaagiza kuhusu machangizo ya watakatifu. Anawaambiaje wafanyeje sasa? Makanisa haya anawaambiaje? Anasema siku ya kwanza ya juma kila mtu wa kwenu aweke akiba yake kwa kadiri ya kufanikiwa kwake. Hao watu makanisa yalikuwa yanashughulika na mambo yao siku gani? Sio ya kwanza ya juma. Ambayo ndio Jumapili. Hapa tunaona sabato gani? Yesu yuko anaingilia, anaivunja vunja, alafu makanisa yanafanya, anasema mimi nikija kuchukua hiyo michango kuwapelekea watakatifu kwa una njaa imeipiga Yerusalemu, Nyie mtakapokuwa mnakusanyika kwenye makusanyiko yenu ya Jumapili, ya siku ya kwanza ya juma, kusanyeni, msisubiri siku nimekuja, mwe mshakusanya Jumapili na nyingine na nyingine na nyingine. Kwani hajasema kwamba mfanyeni siku za Sabato? Siku ya kwanza ya juma, na alikuwa anaongelea na makanisa. Kwa hiyo ni jambo liko wazi, lakini kwa sababu watu hawasomi maandiko, basi kwao wakishaambiwa tena kuna watu walishakaririshwa wanakuambia Wasabato wanajua maandiko, hawajui maandiko kwa kweli. Hawayajui. Huwezi ukawa umepingana na roho wa Mungu, Mungu akakupa kibali cha kujua vitu vyake, unajidanganya. Utajua vitu vingine vyote lakini hutaweza kujua maneno ya Mungu. Hata siku moja. Hoja ya tano inasema hivi. Sabato ni alama ya Wayahudi, sio ya alama ya Wakristo. Nitasoma mstari mmoja tu peke yake. Yaani Sabato yani ilikuwa ni utambulisho mpaka leo hii. Mtu yeyote yule akiwa jamii ya Wayahudi, wale waliomkataa Yesu Kristo. Anasema taifa nimekuja kwa walio alikuja kwa walio wake lakini walio wake wakamkataa. Inasema katika Yohana mlango wa kwanza. Ni alama yao ni Sabato. Anasema kwa mfano katika kitabu cha Matendo, nilikuwa na mistari mingi lakini naona kidogo. Anasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 15. Matendo ya Mitume mlango wa 15 mstari wa 10 anasema hivi. Matendo ya Mitume 10 mpaka 15 kuanzia 10 anasema hivi. Anasema hivi. Basi sasa mbona mnamjaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi ambalo baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua, bali twaamini kwamba tutaokoka kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Watu walikuwa wanataka washike Wakristo wapya, Ukristo mpya ubebeshwe na hizi sheria kama Sabato na Torati yote. Ndio Petro akasema haiwezekani, hili kongwa hili, hii alama hii. Kwa nini mnawapa na hao wengine na wasu nini? Ilikuwa sio alama yao. Wako wanaingia katika kitu kipya, mnataka anasema unataka kuweka divai katika viriba vya zamani. Usifanye hivyo. Ukisoma kwenye Ezekiel, sitaenda huko. Anasema Mungu aliwapa Sabato. Ezekiel mlango wa 20 mstari wa 12, sitaenda huko kwa ajili ya muda. Aliwapa Sabato iwe ishara kwao, yani kama kitambulisho chao. Lakini Mungu hajatupa Sabato kwa kitambulisho chao. Kwa sababu Yesu Kristo alikuwa hajaja. Hoja ya sita inasema Wayahudi hata sasa wanaishika Sabato. Sasa kwa ajili ya muda sihitaji kuthibitisha kwa sababu Wayahudi mpaka leo wanaishika Sabato na haiko kwenye maandiko sana. Lakini hakuna maandiko mengi sana yanayotuambia kwamba Wayahudi, kwa sababu ni mambo ya leo, lakini kwa watu kwa mfano mambo yanaendelea nchi yoyote ile hatujafika kule, lakini tunafahamu kwa sababu vyombo vya habari vinasema. Vyombo vya habari viko wazi kwamba Wayahudi mpaka leo wanaishika Sabato. Lakini sasa kitu ajabu, wanashika Sabato za ajabu ajabu. Kwa mfano kushika Sabato na ile Torati ulitakiwa utoe kafara. Hawatoi tena kafara. Sasa ni kama mtu unaamua unavaa kaptula huvai shati. Biblia inasema ukiamua kuishika Torati ishike yote. Na Paulo anasema la sivyo umelaaniwa. Wao wanaishika kwa kwenda beach na kufanya nini na kuiheshimu kwa mdomo, lakini hawafanyi vile ambavyo kama ni kuishika ilitakiwa kila asubuhi na jioni utoe kafara. Hawatoi. Hata wasabato wa dunia hii. Sabato ilikuwa inaenda pamoja na dhabihu za kafara. Kwani hawatoi? Kwa sababu hatujaambiwa kwamba ishikwe kwa namna tofauti. Kama ukiishika unaishika na sheria zake zote. Lakini kwa hiyo unaona kwamba ni kujidanganya. Ni kujidanganya wakati mwingine kudanganya watu wengine. Kwa mfano anasema katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa pili. Thesalonike wa kwanza mlango wa pili mstari wa 14. Ngoja nisome sehemu moja hapa. Thesalonike wa kwanza 2:14 anasema hivi. Maana ninyi ndugu mlikuwa wafuasi wa makanisa ya Mungu yaliyoko katika Uyahudi, katika Kristo Yesu, na kwa kuwa mlipata mateso yale yale kwa watu wa taifa lenu wenyewe walioyapata na hao Wayahudi. Anasema watu walipata mateso kutoka kwa Wayahudi. Hawa wanaoishika hiyo Sabato ndio wanaotesa watu wa Mungu. Hiyo Sabato itakuwa ina faida gani?
Anaendelea anasema hivi. Anasema kwa kuwa mlipata mateso yale yale kwa watu wa taifa lenu wenyewe waliowapata na hawa Wayahudi ambao, sikiliza maelezo ya hao Wayahudi ambao walimuua Bwana Yesu na hao manabii na kutuudhi na kututesa sisi, wala hawampendezi Mungu. Hivi unaweza kuwa unafanya kitu sambamba na mtu asiyempendeza Mungu usishtuke. Anasema hao watu hawampendezi Mungu, walimuua Bwana Yesu na hawapatani na mtu yoyote. Wala hawampendezi Mungu, wala hawapatani na watu wowote. Ndio hao hao wanaendelea kuishika Sabato. Mimi nauliza mtu anayeshika Sabato ambaye sio Myahudi wa leo. Hawa Wayahudi unawachukia kwa lolote, yani matendo yao unayakataa. Kwa sababu kama wanaishika Sabato na unaishika, walimuua Bwana Yesu wafanya nini? Basi lazima wakatae basi. Useme kwamba jamani mimi naishika lakini wala siwakubali. Lakini ni wamoja wanatembeleana, wanapendana. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana wa kwanza, sio Yohana Injili, Yohana wa kwanza anasema hivi. Nani ananielewa maneno haya? Wakati mwingine masomo kama ni muhimu, nikisema nikaanza kuongelea habari ya dhambi tutakasirikiana mara kwa mara. Ngoja tuseme maneno ambayo hayana moja kwa moja, hayana dhambi moja. Kwa nini somo kuna mtu linamchanganya sana? Si halimgusi moyo wake? Halitugusi moyo wake. Lakini lina msingi vile vile. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana mlango ule Yohana wa kwanza anasema mlango wa pili mstari ule wa 22 anasema hivi. Ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Kristo, ya kuwa Yesu ndiye Kristo? Huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Nakwambia msingi mkubwa kabisa wa kumkana Yesu Kristo ni taifa la Wayahudi. Mataifa yote yanafuata nyuma, lakini ndiyo hasa wakuu wa hilo na ndio walio wa mshtaki kwa Wayahudi, kwa Warumi, na ndio waliomkataa wakasema msulubishe huyu sio mfalme wetu na nini, wakamkataa mpaka leo hawamtaki. Wanasema sisi tunamtaka Musa na Mungu na Jehova, Mungu Baba wa mbinguni. Sasa unajiuliza wewe unafanana na hawa, basi tutamkie waziwazi kwamba unawakataa lakini mnafanana kitu fulani. La sivyo tutafikiri ni wamoja. Na ni wamoja kweli. Ni wamoja. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 12 mstari wa 30 inasema asiye upande wetu yu kinyume chetu. Yaani kama mtu ukisema kwamba okay wale Wayahudi sina ubaya nao, walimkataa Yesu, sina ubaya nao, sioni ubaya, wako sawa, nashika Sabato kama wao na wao, Biblia inasema uko upande wao kwa sababu hauonekani kuwa upande wetu. Ndio maana yake. Ndio maana ya maneno. Mlango hoja ya 7, muda umeenda kweli. Nitaongelea kidogo habari za nabii mke anayeitwa Ellen White. Nabii mke anayeitwa Ellen White ndiye kama mwanzilishi wa lile kanisa. Kulikuwa kuna watu walitangulia akina Miller, akina Bates na kitu kama hicho. Lakini yule mama na mume wake ndio walikuwa waandishi wa vile vitabu na yale mahubiri yote waliotengeneza kwa ajili ya kutengeneza ile kanisa. By the way, Mungu hajawahi kumtoa nabii mke kuwa kiongozi wa kanisa au kuanzisha imani ya Mungu. Hakufanya hivyo katika mitume, na anasema sehemu nyingi kabisa katika, kwa mfano ukisoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango anasema simpi mwanamke mamlaka ya kuhubiri, ya kufundisha. Leo hii mafundisho makubwa ya kanisa ni ya mwanamke yule. Kwa hiyo unaona kwamba ni vitu vimepingana. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo, sina muda wa kwenda huko mlango wa pili mstari wa 20, nataka nimalize vipengele vinavyofuata. Kulikuwa kuna nabii mke anaitwa Jezebel, aliyotenda ni matendo mabaya kabisa. Kila linapotokea manabii wake hawa, mahubiri yao Biblia inasema yalikuwa ni mahubiri ya mashetani na kuwafundisha watu kufanya uzinzi na uchafu. Nabii Ellen White aliyekuwepo miaka 1800, ukiangalia hata kwenye video au ukaangalia picha, mnara wake, nani kaburi lake imekuwa mnara unaitwa obelisk. Ule mnara uko pale Rumi kwa Papa pale Vatican. Iko kila sehemu ni minara ya Freemason, ni minara ambaye ni mirefu alafu kwa juu inachongoka hii. Ni alama ya Kifreemason inaitwa obelisk. Na kwenye kaburi lake ule mnara haujawahi kuondolewa, upo mpaka leo California alikozikwa. Haya. Huu ushahidi tulioutoa hautoshi Kusema kweli. Hautoshi kusema kweli. Sijagusa kitu kimoja. Siku moja nitakuja kufundisha kusema habari za mafundisho yao. Ni miongoni mwa makanisa yanayofundisha wokovu wa matendo. Kwanza wanaokataa ni matendo matupu. Kwa mfano nakuhakikishia ukimuuliza msabato kwamba usiposhika sabato unaenda mbinguni, atakwambia huendi. Injili ya matendo hiyo. Mtu yote anayehubiri injili ya matendo haendi mbinguni. Injili inayookoa ni injili ya imani, neema, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo peke yake, usiongeze kitu, usipunguze kitu. Na ndiyo makanisa yote ya dunia hii sehemu kubwa, sio yote kwa maana yote kabisa, lakini wingi wao, katika wingi wao. Hapo sijagusa, nagusa tu vile vitu vya nje vinavyoonekana kwa nje, lakini sienda katika, kwa mfano hawaamini katika jehanamu ya milele na milele. Mungu anasema watu watachoma moto milele na milele, wanakuambia hapana, utaungua mara moja kama umeungulia kwenye nyumba. Sasa ina tofauti gani? Ni kukataa maneno ya Mungu. Hata kama yanaonekana ni mazuri kwa watu wangetamani usiwepo moto, na mimi ningeuliza moto usingekuwepo, lakini kwa vile Mungu amesema upo, na mimi nitakukataaje wakati mwenye mamlaka amesema? Hoja inayofuata inasema Sabato, kulikuwa kuna sabato mbalimbali, sio za siku ya Jumamosi. Sio pumziko la Jumamosi, kulikuwa kuna sabato mbalimbali. Je, hizo nazo Mungu alielekeza zishikwe, zitunzwe? Je, kwenye Agano la Kale, je, leo hii wanazishika? Kwa mfano tusome katika kitabu cha Walawi sehemu chache tu katika kuelekea kufunga. Walawi mlango ule wa 23, ile kitabu cha tatu kwenye Agano la Kale, Walawi 23, tukisoma mstari ule wa 4 anasema hivi. Mstari wa 24 samahani, anasema hivi. Walawi 23:24 anasema hivi. Anasema, nenda na wana wa Israeli ukawaambie, mwezi wa saba siku ya kwanza ya mwezi kutakuwa na kustarehe kabisa kwenu, ni ukumbusho wa kuzipiga baragumu, ni kusanyiko takatifu, msifanye kazi yoyote ya utumishi. Hiyo ndo Sabato. Mwezi ikitokea mwezi wa saba siku ya 10 na ngapi? Siku ya 10, siku ya kwanza ya mwezi na siku ya 10. Yani ni Sabato ambazo haziamkii Jumamosi, zinaamkia tu mwezi fulani. Anasema hiyo hazishiki, wanashika Sabato hiyo moja tu. Zote hizo ni Sabato za Mungu. Unaweza kusema okay, labda ni hiyo hizo chache. Kuna nyingine kwa mfano mlango wa 25, tuko kwenye mlango wa 23, twende 25. Kusoma mstari wa 4 anasema hivi. 25 mstari wa 4 anasema hivi. Lakini katika mwaka wa saba itakuwa ni sabato ya kustarehe kabisa kwa ajili ya hiyo nchi, ni sabato kwa Bwana. Usipande shamba lako wala usipelee shamba lako la mizabibu. Yaani ulitakiwa mwaka mzima usilime, usifanye nini. Je, hiyo sabato ipo leo ambayo hawalimi mwaka mzima wanaacha? Sasa kwa nini unaamua kushika moja usishike nyingine kama kweli umeamua kuishika? Kwa hiyo unaona kwamba ni kujitafutia tu, ni kutafuta tu njia ya upotevu. Hoja inayofuata na ni ya mwisho inasema hivi: kushika siku sio kitu muhimu. Yaani kwa mfano ikitokea tukasema kwamba ibada yetu tutakuwa tunafanya ibada, sio tunafanya Alhamisi, tukasema tunafanya Jumatano, hatakuwa tumekosea. Tukasema tutakuwa tunafanya ibada siku za, kwa mfano Jumapili mimi naipa uzito kwa sababu inaonekana makanisa ambayo yalitufundisha Ukristo yanakusanyika Jumapili. Kwa hiyo Jumapili ina heshima yake. Lakini siku nyingine yote ile Mungu anasema ukitaka kufanya siku hata hiyo Jumamosi fanyeni ibada sawa. Kwa hiyo Biblia inasema kushika siku. Leo hii watu wanaifanya big deal kwamba usiposhika Sabato na mbinguni huendi. Na kana kwamba yani kana kwamba huko sawa Mungu hakukubali na nini. Lakini kulingana na neno la Mungu kushika siku na kutokuishika kwake haiongezi, haipunguzi. Na hiyo ni hayo ni mahubiri ya Agano Jipya. Kama ingekuwa ni agano la Yahudi ingekuwa jingine, lakini sisi tuko kwenye agano la Wakristo. Anasema kwa mfano katika kitabu cha Warumi mlango ule wa 14 mstari wa 5 anasema hivi: mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku, mwingine aona siku zote kuwa sawa. Kila mtu na athibitike katika akili zake mwenyewe. Anasema haina tofauti. Kwa hiyo Hata nisingeishika vyovyote vile. Yaani haiongezi, haipunguzi kulingana na neno la Mungu. Sehemu nyingine kushika siku, Mungu anasema msishike siku, yani msipe kipao. Kwa sababu Mungu alikuwa ameshakataa. Lakini bado neno la Mungu pia linaongeza uzito kwamba kuishika siku kimsingi bado ni kosa. Bado ni jambo ambalo linamuudhi Mungu. Kwa mfano anasema katika Galatia mlango wa 4 mstari wa 10, Galatia. Tena kwenye kitabu cha Galatia mlango ule wa 4 mstari wa 10 anasema hivi. Anasema mnashika siku na miezi na nyakati na miaka, na chelea isiwe labda nimejitaabisha bure kwa ajili. Anasema ninyi mnaoishi kwa kushika siku na kushika na miezi na miaka ni kama ni bure, mmepoteza muda. Yaani Ukristo wenu umeharibika, hauna maana. Si ndo maana huo mstari? Yes. Mnashika bure. Bure. Yaani mnajitaabisha. Na mimi nao wahubiri, Paulo anasema ninajitaabisha kwa yani bado mnaendelea kuhangaika na vile vitu ambavyo havikutakiwa. Mnashika siku, mnajitaabisha. Tumalizie kwa Filipi, kwa Kolosai 2, mstari maarufu wa Kolosai 2:16 anasema hivi. Mstari wa 16 anasema basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula. Leo hii kuna watu wanashika sana vyakula. Usile hiki, ule hiki. Na ni sehemu ya hiyo dini pia. Yes or no? Mungu anasema mtu asiwahukumu. Na ili fundisho limegeuzwa kule kwamba mtu asiwahukumu. Kwanza hatuna jukumu la kuhukumiwa na mwanadamu. Mhukumu ni mmoja, ni Kristo. Ni Mungu. Wanaligeuza. Unajua yani mtu anageuza tu ni kama anachezesha karata zile. Ana maana kwamba wewe nilisome lilivyo alafu niwaambie wanavyolitafsiri tufunge. Anasema hivi, mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo au sabato. Mtu asije akaanza kuambia kwa ndicho nafikiri kwa huu mstari unahitaji kutafsiriwa sana. Lakini sikiliza ulivyogeuzwa. Unasema hivi. Yaani msihukumike kwa kuto kuishika sabato. Muishike ili kusudi msihukumiwe. Msile vyakula kusudi msile. Yaani mtu anaenda tu anachezea maandiko. Lakini sicho hili andiko na mengine na lenyewe peke yake yanatosha kabisa kuonyesha kwamba Mungu anasema asitokee mtu akaanza kukuhukumu akasema wewe ni mkosefu kwa hili kushika sabato nini. Anasema mtu asiwahukumu. Kwa sababu kushika siku hiyo. Hili linaenda sambamba na tulipotoka kusoma kwenye Warumi 15 14:5. Na hiyo tafsiri wanayoweka haifanani na sehemu yoyote ile kwenye Biblia, wala haifanani na mienendo ya Yesu katika hiyo Sabato. Ngoja niwaambie kitu cha kusikitisha na nifunge. Bora upotee kwa sababu zako mwenyewe, lakini unapojaribu kushindana na maneno ya Mungu katika, yani faida yake ni nini? Unajaribu kushindana na maneno ya Mungu, unayapinga ili kusudi utimize nini sasa? Kama huyo Mungu unayemtafuta unajaribu kushindana naye. Biblia inasema ni to wrestle with God, ni kama kupigana mieleka na Mungu. Mungu anataka hivi, wewe unageuka hivi. Hii ndio hiyo ndio maana yake. Mungu anasema msipigane mieleka na Mungu wenu. Msipingane na Roho Mtakatifu. Akiwaambia hivi geukeni hivi. Lakini watu Mungu anakuambia hivi, hapana, unaligeuza hivi. Ni shida lakini Mungu anajua walio wake. Atatenda. Nendeni na ninyi mkayatumia haya kwa kuwahubiri wengine na kujilinda vile vile usije ukageuzwa. Kesho ukikutwa mlinde mtoto wako asije akajikuta ameenda kutumika huko, ameoa ameolewa kule. Atatumikishwa tu. Lakini tuwe makini katika hayo. Na sijagusa tabia zao zingine. Tabia za tamaa. Wale watu wana tamaa iliyopita mipaka yao, lakini hilo ni swala jingine sitaligusa leo. Mungu awabariki sana. Baba mimi nakushukuru kwa ajili ya neno hili siku ya leo. Naomba Mungu kaibariki. Litakase, litufae, litujenge. Mungu tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako na neema zako. Asante Jehova. Bariki watu wako, tukusanye tena wakati mwingine. Tupe neema yako katika njia tunazoziendea Mungu. Na huruma zako na msamaha wako Mungu. Gusa afya za watu wako, gusa mahitaji yao ya kila wakati, kila siku. Mungu, usikia na maombi yao Mungu. Na haya tunakuomba hata wakati huu sasa Mungu wa mbinguni nakushukuru katika jina la Mungu Baba, Mwana Na Roho Mtakatifu. Naamini yote napokea. Amen.